Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, tukiongelea Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Pongezi nyingi ziende kwa Simba kwa kutwaa ubingwa wa Vodacom Premier League kwa mara ya 4 mfululizo baada ya kuwapa kichapo cha bao 2-0 timu ya soka ya Coastal Union kutokea Tanga, ambapo mabao ya Simba yalipatikana dakika ya 14 kupitia kwa John Bocco Rafael Adebayo, lakini kwa upande mwingine goli la pili la Simba lilipatikana katika hicho hicho kipindi cha kwanza kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. Na sasa Chris Kope Mutshimba Mugalu amefikisha mabao 13 akiwa amecheza michezo michache, michezo 17. Kwa hiyo ni striker ambaye anafanya vizuri sana, na Bocco ndiye kinara kwa wapachika mabao Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa ana mabao 15, na nafasi ya pili inakamatwa na Prince Dube mwenye mabao 14. Nafasi ya tatu inakwenda kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini kwa upande mwingine Simba wameweza kutoa ubingwa huu baada ya kufikisha alama 79 akiwa wamecheza michezo 32, na alama hizo hamna timu yoyote ambayo itaweza kuzikutia ama kuzifikia. Ukiangalia Yanga, yeye ndiye kinafasi ya pili, amebakiza michezo miwili, ana alama 70, kwa maana kwamba akimaliza michezo yake, hata akishinda michezo yake hiyo atafikisha alama 76. Kwa hiyo Simba kwa sasa wameweza kutawazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League kwa msimu minne mfululizo. Sasa tunaona kwa upande mwingine baada ya mchezo wa Simba na Coastal Union kuchezeka pale uwanjani, kuna matukio ambayo yaliweza kujitokeza kwa mwamuzi ama Lasman Line 1, ambapo Lasman line 1 kwa upande mwingine watu wengi waliona alichezesha vibaya mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union, ambapo mwamuzi huyu anafahamika ni mwamuzi ambaye anafahamika kwa jina la Josephat Kasiliwa kutoka Rukwa. Alikuwa akitoa offside nyingi kwa upande wa Simba Sports Club. Ukiangalia katika kipindi cha kwanza, basi aliweza kutoa offside 10 na 8 hazikuwa offside halali. Kwa upande mwingine tunaweza kusema kwamba huyu ndiye lazimeni ambaye amechezesha ovyo kuliko malaizmeni wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Lakini kwa upande mwingine naye ni mwanadamu na haya yote hutokea, kwa hiyo tusimhukumu sana. Lakini turudi kwa kile ambacho watu wengi wameweza kukizungumzia baada ya mchezo kumalizika kuhusiana na lazimeni huyu. Kwa upande wa Ali Kamwe, na yeye ameweza kuzungumzia na kusema kwamba lazimeni huyu hafai kabisa kuchezesha Ligi Kuu Tanzania Bara, ameweza kutoa offside ambazo hazikuwa na maana sana. Lakini kwa upande wa Baraka Mpenja, mchambuzi wa soka, yeye amesema hivi: wachezaji wa Simba wakimoji ndugu yetu mwamuzi msaidizi namba 1 Josephat Kasiliwa kutoka Rukwa, hizi offside mbona kama unatuonea jamani? NB kuwa na siku mbaya kazini hutokea kwa binadamu yoyote, tusimhukumu line 1. Lakini kwa upande mwingine tunaona line huyu 1 huenda akakumbana na adhabu nzito kutoka TFF kwa sababu tunashuhudia baadhi ya marefa ambao wanachezesha ovyo. Basi kamati ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB inakaa, kisha baada ya hapo inatoa hukumu kuwafungia malazmen. Lakini kwa upande mwingine refa huyu siku ya jana ama lazmen huyu aliweza kuzingua sana. Kuna offside ambazo hazikustahili kuwa offside, lakini yeye aliweza kuweka kuwa offside. Yani kwa upande mwingine siku ya jana Simba wangeweza kuibuka hata na ushindi wa mabao 5 isingekuwa Linesman 1. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kwamba huenda rungu zito likamshukia linesman huyu kutoka TFF ili aweze kujifunza pale anapokuja tena kuchezesha awe makini. Hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho alikifanya linesman 1 anayefahamika kwa jina la Josephat Kasiliwa. Wewe unaongelea vipi kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union ya Tanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.